Kweli tatizo kamdomo kweli, tatizo kamdomo kweli, kamdomo katakuponza. Nilikwambia acha kutembea na mume wangu, kweli hukutaka kunisikiliza. Uliniletea sana ngenge kijiji kizima kujua wewe unajua kuongea. Sasa nitakupoteza kweli. Yule ni mume wangu mimi, uchungu naujua mimi. Hiki chuma chakavu nitakuchakaza pia. Ili ni tela kweli, picha litakuja. Endapo ukiujana tena na mume wangu, nitakupoteza mazima. Nitakuua.
Mke wangu, sasa mbona umefunga mlango alafu upo nyumbani?
Ulipopita hapo ulikuwa unioni? Au ndio ulikuwa na mwaza kweli wako? Kisiki hiki, si ndio? Naongea na wewe. Au nimekuwa mweusi sana? Sasa nisikilize wewe Mbugi. Nilikuwa natamani sana urudi nyumbani na umerudi. Huo maraya wako nimeujua. Na kila kitu kiko hapa. Wewe si umelianzisha, mimi nitalimaliza.
Hasa mke wangu Matinyi, mimi kuna kitu gani cha tofauti ambacho nimekifanya?
Hivi unafikiria kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya mimi nisijue? Wewe hata kama ufanye nini, iwe saa ngapi, iwe wapi, nafikiri unanijua fika mimi mke wako nilivyo. Huna cha kunificha wewe. Unajikuta malaya sana eh? Sasa hii ni vita umeitaka wewe na mimi nitaimaliza. Wewe si umelianzisha? Wewe si umelianzisha na kuuliza? Nitalimaliza.
Shida yako mke wangu, una kitu hichi kimoja. Unalawama sana. Kila siku lawama mfululizo. Yaani sipati hata muda ambao naweza nikakaa nikapumzisha hata nafsi yangu. Mwanaume anaporudi nyumbani hahitaji hayo maneno maneno ambayo unazungumza kila siku. Alafu kingine, hata hizo adhabu ambazo unawapa watoto wengine wa nje haziwahusu. Kama ni mkosa ni mimi, kama unatakiwa kunipa adhabu ni adhibu mimi na si watu wengine, unakuwa unakosea.
Sio tu adhabu. Wewe ndio unataka watoto za watu wateseke. Na bado hilo trailer picha linakuja. Nitawamaliza kijiji kizima kwa ajili yako nyang'au wewe.
Basi fanya hivi. Ikibidi ikate, huo unaificha hapo ndani. Naomba mimi funguo niingie ndani.
Muda wako ukifika kuikata nitaikata. Maana bado sijaambiwa nitoe sadaka mbwa wewe.
Ndio mwisho wa shamba tena, unajua. Huku kwetu Usagarani bana ndio vyetu ndio tunavyotegemea ndio hivyo. Nadhani mazao yako umeyaona. Sasa hivi mazao yashaanza kukaribia kukomaa. Ni wewe kutenga muda wako.
Bamia zako ni hizo hapo. Maana umejitahidi, umeleta mbolea, madawa, nini. Bila juhudi zako tusingefikia hapa.
Kiukweli kaka Chunga, kwanza niseme shukrani sana. Maana mimi nishadhulumiwa sana kutokana na sehemu nilizowekeza kama pale Ruaha Mbuyuni, Mtandika, Marolo, yani kote nimewekeza. Lakini imekuwa kinyume tofauti. Unawekeza vizuri, unawasaidia mbolea, dawa, hivyo yani. Lakini ukienda kuulizia mazao, kwanza huyakuti. Pili wanakwambia oh, au kama sivyo hivyo kuto yakuta mazao, basi wanakwambia yalienda na maji. Yaani unakuta mazao shamba jeupe lakini mazao hakuna, na huoni hata ushahidi kwamba hiki kitu kweli kiliondoka na maji au kilifanyika hivi au yalikauka. Ila kwako kaka imekuwa tofauti sana. Kaka Chunga, mimi nashukuru sana.
Umetaja Ruaha Mbuyuni, Mtandika, sijui Malolo. Huko kuna wakulima waaminifu na wasio waaminifu. Na hata hapa kwetu Usagarani kuna wengine waaminifu na wengine sio waaminifu. Hivyo inategemeana unakutana na nani. Lakini mimi najua kwamba umehudumia, nimeomba mbolea, madawa ya kukuzia kama hivyo. Jambo limekuja, kwa nini nisijenge uaminifu kwako? Hii ni haki yako. Ndio maana mimi mara nyingi huwa sinaga tamaa. Wewe fuatilia hapa Msosa nzima, kuulizia jamani, ni nani ambaye anatunza mazao vizuri na ana haki na watu. Mimi bamia, na kama nilivyokuambia ni wewe tu kutenga muda wako kuja.
Asante sana kaka. Nije kwa muda gani sasa?
Baada ya wiki hivi, baada ya wiki sasa. Basi tutawasiliana, ngoja niwekeke sawa.
Acha niwahi. Haya, usijali kaka Chunga.
Karibu tena bwana.
Asante sana.
Hai.
Mwanangu Kidole, kuna jambo linanitatiza sana katika akili yangu. Leo nilikuwa natoka shamba kule Kikwale, napita nimekutana na Chunga. Bwana, kukutana na Chunga alikopo na sijui mnunuzi wa mazao yule, sijui nani, sijaelewa, ila nahisi mnunuzi wa mazao. Walikuwa wanazungumzia swala la mazao yao, ila leo imeniuma sana mwanangu, huwezi amini. Haiwezekani adui yangu afanikiwe afu mimi nibaki hapa hapa. Hata kama ungekuwepo wewe yale mazao ungeyaona. Yaani roho yako ingekuuma sana. Yaani roho yako ingekuuma sana. Huwezi amini shamba limenawiri. Yaani limeshehena, unakwambia bamia zimenawiri balaa. Yaani kiasi kwamba ananipita mpaka mimi mama yako kweli. Sasa mimi ninachotaka tumkomoe. Na kuomba mwanangu uende ukavuruge lile shamba kiujumla. Uue mazao yake yote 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 kama ulioyaua yale ya kule, yale mashamba yake ya kule juu.
Mama, mimi najua uwezo huo wewe unao, ila unajivunia kwa mimi mwanao. Kwa hiyo mamangu, nikuahidi tu, ondoa shaka. Mimi leo usiku na kikosi changu kazi tutaenda pale kwenye shamba na tutaliharibu. Na nataka hapa kijijini uogopwe, uwe malikia mkubwa, wakikuona waseme kweli yule mamake Kidole. Na mimi waniogope vile vile. Afu mamangu nikwambie kitu, yaani nataka hapa Usagarani waniogope. Yaani niwe wakiniona waseme Kidole yule anapita, yaani wapite hivi. Si unajua tena, yaani watu hapa naona kama visisimizi hivi.
Ah, kweli nimezaa. Yaani Mungu hajakosea kunipa Kidole. Na kuaminia mwanangu. Maana najua sasa hivi una nguvu za kutosha sana, unaweza ukafanya mambo yangu yakanyooka.
Mamangu, nikwambie kitu, nataka nikienda Ruaha Mbuyuni, Ikula, Mtandika na Maenge, wote watu wa kule waniogope. Yaani waseme yule Kidole ni balaa na tisha. Na kile kikosi changu kazi akinipingi. Sio, unanielewa hapo mama? Yaani nikiwaambia fanyeni hiki watafanya. Na nisisahau tu, leo lazima nitimize jambo lako kama nilivyokuambia. Watu wote wa hapa ni visisimizi tu.
Tumenye ndizi tupike, maana babako akijua na kisirani kama nini.
Babaga. Wewe vipi ndugu yangu? Mimi ndoka kwa Tobi Malekela kule kushiba maembe, nafika nyumbani sikuoni. Wewe mdodo ulikuwa wapi?
Wewe unanichanganya mimi. Unajua toka nimekuja mimi nakuuliza. Issue iliyokutokea wewe ni ipi pale nyumbani? Kwa nini ulikuwa vile? Hutaki kuniambia. Kila nikuuliza unaingilia huku unatokea huku. Mimi nikaamua nijichukulie tu maamuzi nikamtafute mimi mwenyewe popote pale nitakapomuona wewe Makanyaga basi anisaidie niondoke zangu. Lakini sasa nimekutana na mazonge hayo. I say, acha hii kweli msosi.
Hii ndo msosa baba. Lakini mimi jana nimekutana na mazonge zaidi yako. Na ndio maana nakwambia kwa kidole. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hapa Usagarani nzima mganga Makanyaga ndo mganga mwenye nguvu.
Wewe mbona ueleweki mwanangu? Eh? Wewe nilivyokuja mimi si nilikwambia kabisa kwamba nimekuja huku kumfuata Makanyaga. Huku na kule ukaniambia oh, nenda kwa Makanyaga. Baadaye tena ukageuka. Hapana, nenda kwa Kidole ndo habari ya mjini. Mpaka mixer unaniimbia pale mlangoni, Kidole mama Kidole. Kidole ndo habari ya mjini. Eh? Aya, sasa hivi tena umerudi tena kwa Makanyaga. Sasa nikuelewe vipi mwanangu? Mbona bana, sikiliza ndugu, kama umeamua kunisaidia, hebu nisaidie basi kwa moyo wote. Haya mapicha picha nayo yaona huku kijijini kwenu yanatosha mwanangu. Nahitaji nimalize tiba niondoke zangu nirudi nyumbani.
Sasa sikia ndugu yangu, mimi nakusaidia, ndio maana nakwambia nenda kwa Makanyaga. Jana nilikuwa vitu mazonge alinitokea pale. Kidole. Kidole mama kidole. Umeona? Lakini mganga mkubwa hapa kijijini ni Makanyaga. Sasa sikia, ukitaka na Makanyaga sharti yake.
Mlikanywa sana kuhusu kumuongelea mganga Makanyaga. Nyie si wabishi. Sasa leo imefika mwisho wenu.
Na leo nimekutana na wewe mchana, nimekupa onyo kali sana, umekuwa mkaidi, na hii ndio adhabu yako.
Msiwe na wasiwasi.
Naomba tusamee, naomba tusamee.
Mimi ndo mtoto wa Makanyaga. Baba amepata taarifa kuwa mko hatarini, amenituma nije kuwaokoa. Kwa sasa mko sehemu salama, tunaweza kuondoka.
Kweli naomba unisaidie, mimi naomba niende nyumbani leo leo.
Wewe ndio unajifanya kelele sana, si ndio? Kwa nini kila nikipanga kazi zangu wewe unazivurugua? Sikia nikwambie wewe. Leo nataka ujue mimi ni nani.
Kitu ambacho utokisahau katika maisha yako na utenda kumwadisia baba yako. Nadhani unijue vizuri we binti. Sasa leo nataka nikuonyeshe mimi nani.
Umeona sasa eh? Bagala. Umeona balaa hilo? Hii ndio msosa sasa.
Hii kweli ni msosa. Mzee, mimi msosa nimeifanyia hivi. Oya, aisee. Kumbe Usagarani ndo kuna uchawi kiasi hiki. Ah, kia Mungu najuta mimi. Hivi huku kweli ndugu yangu? Hivi tiba nitapata kweli kwa staili hii kweli ndugu yangu?
Sikia nakwambia, tiba utapata. Kwa sababu unaona kama hapo mzee Makanyaga kashaingilia. Yaani hapo mzee Makanyaga kashaingilia kati. Na umeona vile vijike pale vimeshindana nguvu. Sawa, tiba utapata. Sasa pale umeona tu vile vijike tu. Bado vidume vya shoka. Alafu sasa hapa msosa, yani inaongozwa na wazee. Kwanza kuna mzee Makodeka huyo. Huyo hatari huyo. Alafu kuna mzee Manamba Chambo. Huyo hatari huyo. Hapo kuna mzee Mgwale, hiyo Madela hiyo. Alafu kuna mzee Mwandefalila huyo na Mwatuka. Hao wote Mbinga hao hatari hao. Alafu kuna mzee Mtwange. Hiyo mjengo baba. Sasa Makodeka baba, balaa zito. Alafu kuna mchawi huyo. Aligeuza kijinga cha moto. Akawa anapita kutoka Mbuyuni kwenda Ikula. Mzee Makodeka akaona kile kijinga cha moto akakishusha chini akakituliza. Akamwambia, unaenda wapi usiku huu na hujatoa taarifa kama unapita hapa? Yule mchawi akaomba msamaha pale, akaomba msamaha, mzee Makodeka akafanyaje? Akampandisha juu. Safari kaendelea Ikula hiyo kuloga.
Da. Sasa ndugu yangu Kadoda, huku unawezaje kuishi?
Unajua maisha huku maisha uzoea. Alafu mimi naona kawaida tu.
Kadoda, sijawahi kuona uchawi wa design hii duniani pote. I say, hii msosa imeshindikana.
Huku mimi na enjoy kuona hivyo vita vinavyoendelea, yani unyama tunajua. Hii ndio msosa.